Historia ya nchi ya Irani, kulikuwepo na mfalme Shaha. Yule mfalme wakati akiwa anatawala alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Waisraeli, na walifanya kazi nyingi, ikawa wanachukua wataalamu wanawaleta kufundisha mambo ya kilimo na mingineyo, alafu ikawa wao wanawapa wale mafuta. Kwa ikawa na uhusiano mkubwa. Baadaye mapinduzi yalivyokuja yalifanywa na Khomeini. Khomeini alipoingia kwenye madaraka alivunja mikataba yote ya Waisraeli, mahusiano yote na mafuta na kila kitu akavunja. Kuanzia hapo ikawa sasa ni uadui baina ya Israeli na Irani. Ile ikawa imewatia hofu baadhi pia watawala ambao wanatawala kwa kupitia hizo nafasi za kiufalme. Kwa hiyo ikawa uadui ukaenea sehemu kubwa, pamoja na nchi za kimagharibi zote zikaamua kumulika Mwirani kama vile ni adui yao kutokana na mifumo wanayokwenda nayo. Kwa hiyo baada ya kuanza hapo, wakaanza sasa kumwekea vikwazo vya uchumi ili kumvunja ile kasi yake. Walivyoanza kuwekewa vikwazo vya uchumi, wale walikuwa wanawekewa vikwazo vya uchumi hawakulegea kujihisi kwamba sasa tutakuwaje maisha na kila kitu. Wao wakaamua kutengeneza nguvu za raia wao kwamba sasa tujitegemee, tujitegemee mpaka kwenye kijiko, mpaka sindano na kila kitu. Wakaamua kujitegemea. Ni vikwazo vikiwekwa, nao wanazidi kutafuta mbinu na kupeleka wataalamu wao sehemu mbalimbali kujijenga kiuchumi, kujijenga kiteknolojia, na haswa teknolojia walijiandaa sana, kwa sababu walijua kwamba bila teknolojia hakuna kitu mnaweza mkafanya. Tofauti yao na mataifa ya Kiarabu ni teknolojia. Mwirani aliamua kupambana na teknolojia, kuzipata, sio za kuuziwa kama wanavyonunua nchi nyingine. Unaponunua rada ya kuuziwa, yule mwenye rada hawezi kukuuzia wewe rada ambayo ndio anaitegemea. Atakuuzia rada ambayo iko nyuma sana, ile ya kwake international alikuwa nayo atailinda, ili siku akikushambulia anakujua kabisa kwamba rada yake inaona mwisho hapa, kwa sisi tukipeleka ndege zaidi hapa tunaweza kumshuti. Sasa wewe ukinunua rada kama zile unakuwa bado uko chini ya mamlaka wao. Kwa hiyo kina Irani wao wakaamua kwamba ni rada kila kitu tutengeneze wenyewe, ili hawa jamaa hata akirusha kitu chochote tunaweza kuicontrol. Kwa upande wa silaha ikawa ni hivyo hivyo, wakaamua kwamba silaha nao watengeneze wenyewe na kila kitu, ili unapouziwa silaha watu wanapokuja kushambulia wanajua silaha yako ya mwisho uliouziwa ina nguvu kiasi fulani, kwa hiyo wanakupiga tu. Wao wakaamua sasa kutengeneza silaha zao, teknolojia wakaekeza. Ndio leo unavyosikia hizo ndege zisizokuwa na rubani sura na nini na vitu vingine vina nguvu, kwa sababu wao waliwekeza kwenye teknolojia, na nchi nyingine zikabaki teknolojia hawawekezi, wao ni kununua. Wamepiga hatua kubwa, na inasemekana hata hivi vita vya juzi hapa walijua zile ndege zao nazo zinafuatiliwa. Kwa kila kukacha wao wanafikiria kufanya kingine kipya. Kwa hata ndege zilizotumika kupeleka Israeli sio hizo, ni sampuli nyingine. Kwa hiyo ndio maana athari imekuwa kubwa. Taarifa zinavyosemwa na hizi redio zao, televisheni zao, redio zao, kwa mfano wametangaza kwamba makombora yaliyorushwa Irani 99% na pointi wameadhibiti. Si kweli, ni vyombo vyao tu vimesema hivyo, lakini athari tunaziona, tunasikia kwenye vyombo vingine athari zilizopatikana. Kwa jamii yetu inabaki kuona tu kwamba Waisraeli wameshirikiana na watu wa magharibi wamezuia mfumo mzima ule wa anga. Si kweli, madhara yapo na ni makubwa ambayo wale jamaa wameshambulia. Ndio maana Biden, rais wa Amerika, anamnasihi kwamba Mwisraeli usilipize kisasi, ukilipiza kisasi itakuwa mbaya. Kwa nini anamzuia? Anajua hali iliyopo, na wale jamaa wametulia, wanasema sisi tunasubiri kitakachowezekana, tutafanya kile ambacho tunachokiweza. Kwa hiyo wao walijijenga kwa muda mrefu kwenye teknolojia na taaluma ili wahakikishe kwamba wanapeleka utawala wao katika mazingira ambayo yatakuwa salama kwa wao. Hawa jamaa wakati walipofanya mageuzi, mapinduzi yale, kwanza walitengeneza kitu kinachoitwa jeshi la ukombozi ambalo lina wanajeshi kama 190,000 na kitu hivi. Hili jeshi la ukombozi lina vitu kama vitatu. Kwanza lina teknolojia, alafu lina uchumi na lina silaha, ambapo nchi za magharibi wametangaza kwamba jeshi hili ni jeshi la kigaidi. Kwa hiyo walipotengeneza hili jeshi wakatengeneza mazingira kwamba tutakuwa na jeshi la nchi nzima la taifa, lakini ni jeshi la ukombozi ndio linalosimamia mambo yao pale ndani, kuanzia maadili, vita vikiwa vikali, hili ndio linakwenda kupambana. Hili jeshi liko chini ya mamlaka ya Khamenei, yule kiongozi wa nchi, ana control hili jeshi, kwa analicontrol kiuchumi na kimipango. Na ndio maana utaona kiongozi wa dini wa Kiirani ndio kiongozi peke yake anaweza kupigiwa saluti wa kidini, na anaweza akamwita mkuu wa majeshi akamhoji, ndio amiri jeshi mkuu ambaye anaitawala nchi. Kwa yule rais ambaye yupo kwenye madaraka, yeye anabaki tu kwamba yuko kwenye nchi amechaguliwa na raia, lakini nguvu kubwa yuko kwenye kiongozi huyu ambaye anamiliki kila kitu chake, ambaye serikali haimuingilii. Kwa hiyo tangu walipofanya hilo jambo, wao wamefanikiwa zaidi kuliko nchi nyingine zote za Kiislamu. Kwa sababu gani wamefanikiwa? Yule kiongozi wa dini alibakia kwenye mamlaka thabiti, ambayo hayo mamlaka yatamfanya atawale kuendelea.
Viongozi wa nchi nyingine wa kidini walipoingia watawala, waliwaadaa wakawaambia, sisi tutachukua uongozi kama nchi, utawala ni wetu na uchumi ni wetu, nyinyi mashekhe na maustadhi mtabakia pale, qala Allah qala Rasul, mishahara tutawalipa sisi na uongozi ni wetu sisi. Kwa hiyo walipokubali viongozi wa dini wa wengine, ndio mpaka leo mamufti wote hawana nguvu, kwa sababu hawana uchumi, hawana uongozi. Lakini wale walibakia na uchumi, wakabakia na uongozi, na yule kiongozi wao ana mamlaka makubwa katika jamii na nchi nyingine mbalimbali hizo, kuanzia michango na kila kitu. Kwa yule ni kiongozi mwenye mamlaka makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi.